Asante sana. Mheshimiwa Kwagilwa Reuben Nhamanilo atafuatiwa na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha. Mheshimiwa Halima James Mdee ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nipate kuchangia sheria ya ununuzi ya umma ya mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa dhamira na nia ya dhati ya kuhakikisha fedha za Watanzania zinapokwenda kwenye manunuzi zinatumika kwa usahihi. Sheria hii ya manunuzi, Mheshimiwa Spika, bunge lako limeipigia kelele kwa miaka mingi sana. Sheria hii ya manunuzi, ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imekuwa ikitoa msisitizo jinsi ambavyo ilivyo na madhaifu. Hakuwepo mtu miaka yote wa kusikiliza na kulibeba jambo hili kwa udhati kama ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya sasa. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wakafahamu aina ya rais tuliye naye na dhamira alionayo kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwenye maeneo haya 12 ya sheria hii tunayoiandika upya, nitachangia maeneo mawili, eneo la pili na eneo la saba. Eneo la pili linaweka idara ya sera ya ununuzi wa umma. Amezungumza Mheshimiwa Kimei kutangulia kusema kwamba tunaanzisha idara hii, lakini bahati mbaya iliyopo ni kwamba hatuna sera ya taifa ya ununuzi wa umma. Kwa sababu ya umuhimu wenyewe wa jambo lenyewe, ndio maana tumefikia hapa kwamba ni lazima tuwe na sheria, wakati wenzetu wa serikali wakiandaa sera. Utaratibu ulipaswa uwe ianze sera, tutunge sheria, halafu ndio mambo mengine ya mikakati na kanuni ziendelee. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kuiomba serikali kufanya haraka iwezekanavyo kukamilisha mchakato wa utungaji wa sera ya manunuzi ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, uwepo wa sera utatusaidia kuwa na maelekezo mahususi kwenye mambo ya manunuzi yanayogusa uadilifu, ufanisi, ushirikishwaji, mikakati ya kukuza makampuni yetu ya wazawa wa ndani kwenye manunuzi, lakini vile vile matumizi ya rasilimali zetu za ndani yanapokuja manunuzi kwenye uzalishaji, pamoja na mambo ya utawala bora na kuondoa migongano ya kimaslahi kwenye manunuzi. Bahati nzuri pekee tulionayo ni kwamba wenzetu wa Wizara ya Fedha pamoja na kutokuwepo na sera wamejaribu sana kuyagusa maeneo haya niliyoyataja. Mambo ya uadilifu, mambo ya ufanisi, yote tumeyagusa kwenye sheria hii. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo ningependa nichangie ni ile sehemu ya 7 ya mswada tulionao mezani ambao ni usimamizi wa mikataba. Mheshimiwa Spika, eneo hili kwa kiasi kikubwa linazungumzia wajibu wa kusimamia utekelezaji wa mikataba. Sasa kwa sababu jambo hili linahusisha sekta kubwa, kwa nafasi kubwa linahusisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na mambo ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali tusingeweza kuyaandika kwenye sheria hii. Ni vyema sasa wakati tukiangalia wajibu na usimamiaji wa utekelezaji wa mikataba, ni vyema kuona umuhimu wa kuiwezesha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu sheria ya manunuzi haikamiliki bila kuwa na mikataba. Kwa hiyo lazima tuiboreshe sana ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuiwezesha kibajeti, kusomesha vijana wetu wataalamu, lakini vile vile kuisimamia kwa ukaribu sisi kama bunge. Nitatoa mifano ambayo sheria za manunuzi zinatupeleka kwenye mikataba ambayo mikataba hiyo Tukishindwa kuifuata au ofisi ya mwanasheria mkuu isipopewa nafasi ya kuisimamia, mikataba hiyo inaingiza hasara taifa. Na mimi nitatoa mifano ya mikataba mitano maarufu kwenye nchi yetu. Mkataba wa kwanza ambao ulitokana na sheria ya manunuzi iliyopita ulikuwa kati ya Heritage Rukwa Tanzania Limited wakiwashtaki TPDC pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukiuka mkataba wa uwekezaji, jambo ambalo lilipelekea maamuzi yake serikali ilitakiwa kulipa dola milioni 72. Dola milioni 72. Ndio maana nasisitiza kuiboresha na kuiwezesha ofisi ya mwanasheria mkuu kama tunataka sheria hii tunayoitunga ikafanye kazi kwa usahihi, na hizi 70% za mapato yetu yote na makusanyo tunayopeleka kwenye manunuzi zikasimamiwe vizuri. Lazima ofisi hii tuiwezeshe kibajeti, iwe na wataalamu wa kutosha. Na kwa maana hiyo nitumie fursa hii pia kuipongeza ofisi ya mwanasheria mkuu, Mheshimiwa Spika. Pamoja na kwamba wapo watu wanabeza wanasheria wetu huko nje, wapo watu wanabeza ofisi hii ya mwanasheria. Nataka niwaambie kwenye kesi hii ofisi yetu ya mwanasheria mkuu ilisimama na kushiriki kesi pamoja na majadiliano na kuokoa kiasi chote hiki cha fedha ambacho ilikuwa tukilipa. Mfano wa mkataba wa pili ambao ulitupeleka nchi yetu kushtakiwa, ili tuone umuhimu kwamba sheria hii ya manunuzi haikamiliki bila mikataba, na sehemu pekee ya kuisimamia mikataba ni ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Shauri namba ICSID kesi namba ARB 1733 kati ya Eco Energy akishtaki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kosa lipi? Kukiuka mkataba wa kulinda uwekezaji. Angalieni hiki, waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania wanaonisikiliza hapa, kukiuka mikataba. Unajua kuna watu wanafika mahala wanaona tu kunaweza tu kukawa na mkataba na mtu akaamua tu akalala akaamka amekiuka. It is not that way. Haiwi hivyo. Mikataba ina taratibu zake. Yaani sio habari tu ya kuamka mtu ametoa tamko kwamba futa mkataba. Sikilizeni niwaeleze. Kesi kati ya Eco Energy na serikali ya Jamhuri ya Muungano kukiukwa mkataba wa kulinda uwekezaji, kampuni moja ya Uswizi. Serikali baada ya mashtakiano ilikuwa inadaiwa, inatakiwa ilipe dola milioni 166. Zote hizi ni fedha. Ndio maana nasema ofisi ya mwanasheria mkuu, kama kweli haya manunuzi na sheria tunayotunga tunataka ifanye kazi, lazima tuisimamie na kuiwezesha iweze kusimamia haya mambo. Dola milioni 166. Na hapa naipongeza tena ofisi ya mwanasheria kwa mara ya pili kwa kupambana sana na kuhakikisha tumeokoa dola karibia milioni 37 kwenye hili shauri. Lakini yote hii iliyotupeleka ni sheria ile ya manunuzi ya zamani. Ndio maana nikasema rais pekee mama yetu Samia Suluhu Hassan ameliona hili ni tatizo na ameamua kuleta mswada hapa wa kuandika upya sheria hii ya manunuzi. Mkataba wa tatu uliovunjwa na ambao ulituingiza kwenye matatizo, mkataba wenye shauri namba ICC kesi namba 22261/TO. Hii ni ya Symbion Power Limited wakiwashtaki TANESCO. Kwa nini wamevunja mkataba wa uwekezaji wa umeme? Hii ni Power Purchase Agreement. Madai ya dola milioni 355. Sikizeni niwaambie, haya mambo yalikuwepo toka zamani. Bunge limepiga kelele toka zamani, ripoti ya CAG imeandika toka zamani, na sisi tumeongea hapa toka zamani hizo, lakini sheria ilibaki vile vile. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mwenye kuona uchungu wa mambo haya ameleta mswada wa sheria hapa iandikwe upya. Halafu anatokeaje Mtanzania anakuwa na mashaka na rais huyu kwenye usimamizi wa rasilimali za nchi yetu?
Anatokeaje mtu anakuwa na mashaka na rais huyu? Kesi ile ofisi ya mwanasheria nipongeze tena, wamepambana na tukaokoa katika dola ambazo tutakuwa tulipe milioni 355, tumeokoa dola milioni 202. So these people are doing their job. Last time walikuja hapa wanaomba milioni 300, milioni 300 tu tuwaongeze, lakini haikuwezekana. This is very sad. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tunaomba sana kwenye mid-year budget review ya mwezi wa 12, pamoja na mambo mengine yatakayoletwa bungeni, serikali mlete namna ya kuiwezesha ofisi ya mwanasheria mkuu, kitengo kinachosimamia mikataba, ikafanye kazi ya Watanzania. Mkataba wa 4 mfano, shauri namba ICC Arbitration Award 15947/VRO. Hii ni kati ya Dowans Holding, haya makampuni yote ninayotaja maarufu mnayajua vizuri na sarakasi zote. Dowans Holding SA, Tanzania Limited, Dowans Tanzania Limited, wote hao kwa pamoja wanashtaki TANESCO. Shauri ambalo iliamuliwa tulipe dola milioni 77. Ofisi yetu ya mwanasheria mkuu wamepambana kwenye hizo, tumeokoa dola milioni 25. Lakini yote haya mashtaka haya mnayoona, yote haya Mheshimiwa Rais amefika mahala akaona hakuna namna zaidi ya kuandika sheria upya. Kesi na mfano wa mwisho, Mohamed Abdul Mohsin Al-Khalif and Sons for General Trading, General Contracting and Industrial Structures, WLL, watu wa Kuwait hao walishtaki Jamhuri ya Muungano pamoja na Wizara ya Kazi, lakini na Wakala wa Barabara Tanzania, na tulihukumiwa kulipa dola milioni 30.
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.